Mjadala huu ni mwendelezo tulioanza kule St. Joseph na utakuwa na mafanikio. Programu yetu na natumaini mmeipata nayo. Takuwa tumeanza, tumechelewa kidogo lakini sio sana. Tutaanza na Father Vicky atatoa neno la ufunguzi, alafu hoja yetu ya CPT itawasilishwa na Bwana Pasco Asei. Tutafanya kuchokoza chokoza majadiliano baadaye tukiongozwa na Mzee Rafael Mlolwa na mimi, na nafasi ya wanawake, mama, huyu mama ameshafika.
Yuko njiani atakuwa.
Alafu tutakuwa na mapumziko ya kama dakika 20 hivi. Tukirudi tutakuwa na mjadala kudadisi hiyo hoja ambayo tunaiwasilisha, alafu tutafanya maazimio na tutakuwa tumemaliza. Tunatumaini kwenye saa 8, saa 8:30 tutakuwa tumemaliza kujadiliana na tutakuwa tumefikia tamati ya kuwa na kitu ambacho tunaondoka nacho hapa kwenye mkutano huu. Kwa hiyo nimkaribishe Father Vicky, mlezi wetu. Nafikiri nyote mnamfahamu, mlezi wetu, mfadhili wetu, mzee wetu Father Vicky akatoe maneno ya kufungua.
Naomba sauti inafika mpaka huko. Sawa. Nataka kusema machache juu ya lengo la tafakari yetu. Kama CPT tumejenga hoja, na hoja ni kusema kwamba kama tunataka kupunguza umaskini katika nchi yetu, tunahitaji sera tofauti. Na sisi tunasema ni sera kutoka chini kwenda juu, bottom up. Na wakati huu kijumla sera ya serikali na wengine ni kutoka juu na kuamini kwamba itafika mpaka chini. Lakini sisi tunaona haiwezekani kufika mpaka chini. Kwa hiyo hoja yetu ni kusema tunataka kuwawezesha watu moja kwa moja katika umaskini. Sasa vipi? Tutafanya vipi? Na leo tunataka kuzungumza kwa undani zaidi kwa kuweza kujibu vizuri swali la kutekeleza hoja yetu. Ni kwa hiyo tunawaalika ninyi kutoa maoni yenu kwa kuweza kuboresha hoja yetu. Kwa sababu utekelezaji wa hoja, ninaona kuna mambo mengi ya kupanga vizuri. Tunahitaji kupanga sera, tunahitaji kujenga motisha kwa watu kutaka maendeleo. Tunataka kuunda muundo kwa kuongoza mambo haya. Nafikiri tunahitaji vile vile kubadili utawala wa nchi kama kweli kutoka chini tunataka kuwa na uwezo. Sasa kama CPT tumeshazungumza mambo haya mara nyingi na hatuchoki, tutaendelea kuzungumza kwa sababu ni muhimu kwa nchi yetu. Na katika mambo ya zamani mimi nimeona kitabu kimoja tumeandika zamani sana, mwaka 1996, Tumeshaanza kuzungumza caring economics, na kama naangalia ninafurahi kuona kwamba kati ya hawa watu tulikuwa pamoja na wakati yule kijana ameitwa Raphael Mlolwa na imeandikwa President's Office. Kwa hiyo mzee wetu tumeshaanza tangu zamani mazungumzo haya. Sasa ninaomba tu kualika nini kushiriki pamoja nasi, tujaribu kusukuma wenye madaraka kupokea hoja yetu, na tungependa kufika mpaka juu kwa kuweza kusema ni muhimu kuwafikiria maskini moja kwa moja. Tuna matumaini vile vile kwamba viongozi wa dini watashiriki nasi kwa kusimama na kuwatetea wanyonge na kuweka wanyonge mbele kwa nguvu zote, kwa sababu tunajua na Mungu vile vile anakaa upande wa wanyonge na maskini. Kwa kumaliza, unaona tuna vijana kati yetu, na tuliwaalika vijana kwa sababu kama tunazungumza dira 2050 ni dira yao, watatekeleza vijana. Kwa hiyo tuwape sauti leo waweze kutoa maoni yao kutusaidia kujenga hoja vizuri. Kwa haya machache, nataka kufungua mkutano na kualika mwenyekiti kuongoza. Asanteni sana.